Ni miaka mitatu sasa imepita tokea ilipoachiliwa All of Us Are Dead Season 1. Imechukua muda mrefu sana kuiandaa filamu hii na wengi wa mashabiki waliokuwa wakisubiri kwa hamu season hii ya All of Us Are Dead wakawa wanajiuliza maswali. Imekuwaje? Mbona inachukua muda mrefu sana? Miaka mitatu ni mingi sana kwa series kubwa kama hii kuchukua muda mrefu. Nini shida? Ina maana hakuna mwendelezo wa season 2 au vipi? Basi Funguka na Mimi TV tukaona isiwe kesi, kwa sababu mna maswali na sisi ni Funguka, basi tuko tayari kufunguka na wewe. Funguka na mimi sasa, kwa nini All of Us Are Dead Season 2 imechelewa kutoka na kuna taarifa gani juu ya ujio wake na lini inatoka? Nikuhakikishie tu kwamba maswali yako majibu yake yapo hapa Funguka na Mimi TV. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kutokana na ripoti kutokea huko Korea Kusini, moja ya chombo cha habari kiitwacho Star News kimetoa sababu za kwa nini imecheleweshwa kutoka. Wanasema Netflix bado haijaamua zaidi kutoa taarifa juu ya ujio wa season 2, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba Netflix wamesogeza mbele muda wa utengenezaji wa filamu hii, mwendelezo wake wa pili, msimu wake wa pili. Yaani ikiwa na maana uzalishaji ama uandaaji wa series hii ya All of Us Are Dead itaanza rasmi mwaka 2025 ambao ni mwaka huu. Sababu za kuanza kwa utengenezaji ama uandaaji wa series hii mpaka sasa mwaka 2025, wamedai kwamba wanahitaji ubora wa uzalishaji, yani changamoto ilikuwa ni location. Hiyo ni moja ya sababu ambao wenyewe walielezea Netflix na baadhi ya waandaaji kutokea huko. Wakasema ni moja ya changamoto location, eneo ambalo lilitumika kuigizia mazingira yale, maana eneo kubwa lilokuwa linatumika ni eneo la shule. Wanasema kuna changamoto kubwa kutokana na series chache ambazo zinaendelea. Na kingine ni kwamba Netflix wanadai kwamba kuna baadhi ya series zikija kutoka namba 2 huwa zinatoka kwenye ubora, hivyo hawahitaji series hii ya All of Us Are Dead itoke katika ubora ulio mbaya, yani wanahitaji ubora ulio quality kweli kweli, yani ubora wenyewe, ubora ambao watakuwa na uwezo wa kuendelea kutoa maendelezo mengine au kufanya streaming ziwe kwenye gross profit, yani high gross, unaambiwa yani hiyo na mafaida yenye mapene kweli kweli, kama ilivyofanya Squid Game namba 2, yeah, inavyo trend right now, unaambiwa ni moja ya streaming television show inayofanya best duniani. Nafasi ya pili sio haba, Squid Game kutokea Korea Kusini. Hivyo ndivyo wanavyohitaji All of Us Are Dead ije kwa mwitikio huo. Ndio maana wakaendelea kusisitizia kwamba tunahitaji ubora katika uandaaji wa filamu hii, high quality kwenye final production. Uzalishaji wa hii filamu ifanyike katika kikubwa, wanasisitizia swala la ubora. Ni moja mbinu ambayo Netflix wametumia hata kwa series kubwa maarufu za Korean drama zilizopendwa kama Sweet Home, Squid Game, yes, ambazo hizi nazo zilikuwa na experience fulani ya kudelay pia. Zili delay fulani baadhi ya misimu yao. Ukiangalia season ya kwanza ya Sweet Home ili delay baada ya kutoka, baada ya kuachiliwa ili delay kufikia season ya pili. Season ya pili ikachukua muda mrefu sana. Ila season ya tatu pia umeona jinsi uendaji wake. Hata Squid Game pia imetoka season 1 ikadelay kinamna fulani, lakini hapana, All of Us Are Dead imechukua muda mrefu. All of Us Are Dead imechukua muda mrefu sana pia. Saa unaambiwa kama inaandaliwa mwaka 2025, ina maana tutegemee kuachiliwa 2026 au 2027. Na season ambayo wanasema itakavyokuwa ni kwamba itakuwa ni back to back, yani inatoka season 2 hapo hapo itakuja pia season 3. Kama walichofanya kwenye Squid Game, kwa sababu Squid Game imetoka season 2 mwaka 2024 mwezi wa 12. Hapo hapo baada ya miezi tena 6, ndani ya mwaka 2025 mwezi wa 6 inatarajiwa kutoka Squid Game season 3. Yeah, hicho ndio ambacho kinachoandaliwa na Netflix kwamba Uzalishaji wake, utengenezaji wa series hii ya All of Us Are Dead season 2 itaandaliwa 2025, ila 2026 mwishoni tutegemee kuachiliwa All of Us Are Dead season 2, na itakuwa ni back to back, yani inatoka season 2 inakuja na msimu wa tatu season 3. Oya, itakuwa ni noma na nusu, ila kungojea mpaka 2026 amani. Bwana ni noma. Okay, hii ni Funguka na Mimi TV, mahali pekee ambapo tunakupa updates za movie, tunakupa updates za maarifa, kila kitu. Movie ambazo zinatarajiwa kutoka, movie ambazo zimetoka, tukizichambua kwa undani zaidi, tukipekenyua na tukikupa sababu na kukuelezea vitu ambavyo wakati unavitazama kwenye movie husika ulivimiss. Ya hapa hapa Funguka na Mimi TV ndio tunaishi navyo. Usiache kusubscribe na kuendelea kufuatilia channel hii ya Funguka na Mimi TV. Chao chao.